Katika wiki ya utumishi sisi hapa EWURA tulifanya mambo kadhaa. Kwanza tulitoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu hapa makao makuu, jinsi ya kuhudumia watu, kutoa huduma kwa jamii, kwa wateja tunaowahudumia. Sisi viongozi tulikaa hapo reception kupokea wateja mbalimbali. Lakini mafunzo kama nilivyosema, tulitoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu jinsi ya kuweza kuhudumia wa clients wetu. Lakini pamoja na hivyo tulikwenda kwenye ofisi yetu ya kanda, ofisi ya kanda ya kaskazini, tulienda kule Arusha ambapo tuliongea na wafanyakazi pia jinsi ya kuhudumia jamii. Lakini pia tulitembelea baadhi ya watoa huduma ambao tunawasimamia, ambao tunawadhibiti. Tulitembelea wafanyabiashara wa mafuta ambapo tulitaka kujua watueleze changamoto gani ambazo wanakabiliana nazo kutokana na huduma ambazo tunazitoa sisi kwao. Tunafanya shughuli za kiudhibiti kwao, lakini tunataka tupate mrejesho kwamba ni jinsi gani tunatekeleza majukumu yetu, na kama kuna changamoto watuambie changamoto ziko za aina gani ili tuweze kurekebisha ili tuweze kuboresha huduma zetu tunazotoa kwa jamii. Lakini pia tulitembea mamlaka ya maji ya Arusha ambapo lengo lilikuwa ni hilo hilo, kuweza kujua kupata mrejesho wa jinsi tunavyotoa huduma sisi kwa mamlaka tunazosimamia. Ili tupate vile vile tupate mrejesho wa kujua kwamba ni changamoto zipi mamlaka za maji wanazipata kutokana na jinsi tunavyowapa huduma. Kama kuna mambo ya kurekebisha turekebishe ili tuweze kutoa huduma nzuri zaidi. Kwa kuwa lengo mwisho wa siku ni kwamba yule mlaji wa mwisho au anayepata huduma tunazozisimamia apate huduma zilizo bora. Kama ni mafuta basi mafuta yaliyo kwenye bei ambayo tunazipanga, viwango vile ambavyo tunavisimamia. Hali kadhalika kwenye maji. Kwenye maji vile vile maji yawe bora na salama, lakini bei zile zile bei ambazo zimeidhinishwa na mamlaka ya udhibiti kama tunavyosimamia. Kwa lengo kubwa ilikuwa kwenda kwa wale tunaowasimamia watueleze kama kuna changamoto, kuna maeneo ya kuweza kuyaboresha zaidi tuweze kutoa huduma bora zaidi katika jamii. Sasa leo katika kuhitimisha siku yetu ya leo, tumeamua kurudisha kwa jamii pia ile corporate social responsibility. Tumeamua kuchagua eneo la afya ambapo tumeamua kurejesha kwa jamii. Tunatoa msaada wa mashuka 431 kwa jiji la Dodoma, ambapo hapo mbele yetu tunaye mganga mkuu wa jiji la Dodoma Dr. Andrew Method atapokea vifaa hivyo kwa ajili ya kupeleka katika vituo vya afya vinne katika jiji la Dodoma. Kituo cha kwanza kituo cha Makole, kituo kingine kituo cha afya cha Hombolo, kituo cha afya cha Mkonze na kituo cha afya cha Kikombo. Sasa yeye mganga mkuu wa jiji atapokea mashuka hayo kwa ajili ya hivyo vifaa. Sasa yeye atajua jinsi gani mgawanyo utakaofanyika katika hivyo vituo vinne ambavyo tunavitoa sisi kwake. Yeye ndo anajua mahitaji yaliyopo na ni kiasi gani ambavyo anatakiwa ujaze. Kwa hiyo yeye ataamua ni agawe kiasi gani, lakini sisi tumetoa kwa ujumla wake mashuka 431. Kwa hiyo tunaomba tukabidhi mashuka hayo leo ili uweze kuchukua msaada wetu. Tumeamua kuchagua eneo la afya katika mwaka huu ili kusaidia.
Niseme msaada huu wa mashuka 431 kutoka EWURA ni msaada mkubwa sana ambao unaenda kuchochea utoaji wa huduma bora katika vituo vyetu vinne ambavyo vimetajwa. Kama tunavyofahamu, jiji letu la Dodoma linakuwa kwa kasi, na kadri linavyokuwa kwa kasi, maana yake tunahitaji zaidi kuboresha huduma za afya. Na hivyo sisi kama afya peke yetu hatuwezi, lakini tukishirikiana na taasisi kama EWURA, maana yake tunaweza tukafikia mafanikio. Ukiangalia mfano kituo cha afya cha Makole peke yake wakina mama 120 wanajifungua kila wiki. Sasa kwa mwezi tunaongelea wakina mama wanafika zaidi ya 400, na wakati mwingine kuna msimu tunafika hadi 600. Sasa tunapoboresha hizi huduma, maana yake tunahakikisha basi wakina mama ambao wanapata huduma katika vituo vyetu, watoto wanaozaliwa katika vituo vyetu, lakini na wote ambao wanakuja kupata huduma wanapata huduma ambazo ni bora sana.